Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Bwana Charles Mkumbo amesema watuhumiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa na msako wa kuwatafuta wengine unaendelea.
Ni kinyume na sheria. Hata kama walikuwa wana makosa, walipaswa taratibu zifuatwe. Watoe taarifa kwa jeshi la polisi kama kuna makosa, washtakiwe kwa mujibu wa sheria na sio kujichukulia sheria mkononi. Wapo tutaruhusu vitendo kama hivyo kufanyika, basi tunaweza ukatokea umwagaji wa damu.
Baada ya tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo walitembelea eneo la tukio, na baada ya viongozi kuwaeleza kilichotokea, ndipo akatoa maagizo yakiwemo ya kukamatwa kwa watu wote waliohusika ili sheria ichukue mkondo wake.
Tukasema tupeleke mashine zilizoko mtoni tuziweke kwenye mifereji ili tuendelee na mifereji wakati tunasubiri wataalamu wakifanya kazi yao. Wengi walitii, lakini wako watu wachache hawajatii. Ziko mashine hapa nyingi hawajaomba kibali cha kuweka mashine huko.
Baada ya agizo la Waziri Mkuu, mashine zote zilitolewa na wananchi hao wanashuhudia. Walikuja wataalamu kutoka bonde, walishirikiana na kamati ya bonde hapa kuelekeza ni wapi mashine zinaweza kuwekwa, wakati tukitegemea kupata timu kubwa kutoka wizarani ambayo inaungana na wataalamu wa wizara mbalimbali.
Na wala waziri mkuu akusema wananchi wakachukue sheria mkononi. Kama mmekwenda kusafisha korongo mkaona jambo halieleweki, ni mara mia mngechukua zile mashine mkazipeleka kituo cha polisi. Mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuvumilia hilo jambo. Lazima tuwe na uongozi unaofuata sheria, lazima tuwe uongozi unaoheshimu taratibu za nchi.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2016, kundi la wananchi wa vijiji vinne vya kata hiyo waliandamana na kung'oa na kisha kuchoma moto mashine za kuvutia maji kwa madai kwamba wanatekeleza agizo la serikali, hatua ambayo imeelezwa kuwa haikufuata sheria. Kutoka Karatu mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.